Alhamdulillahi wa bihi nasta'in fi umuri ddini wad-dunya, thumma as-salatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada atharahu ila yawm al-ma'ad wa ba'd. Naanza kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, nikimshukuru Allah kwa sifa zake kamilifu, yeye tunamlilia msaada wa mambo yetu yote. Mwenyezi Mungu ambaye anashukuriwa kwa hali zote. Kisha sala na salamu zimfikie mtume wetu mbora mkarimu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah. Huyu rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie kule aliyopo, pia kwa wake ali zake na sahibu zake waliokuwa bega kwa bega pamoja naye kupigania dini hii na kuifundisha hadi kutufikia leo, na kwa wale wote ambao waliofuata nyayo za masahaba, masahaba waliofuata nyayo za mtume hadi siku ya Kiyama. Rehema na amani za Mwenyezi Mungu nasi pia zitufikie sote kule tuliopo. Baada ya haya, ndugu zangu, na kwa mkueni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kundi la ndugu zetu Bega kwa Bega wameniomba au wamenililia kwamba ni pamoja nao katika mazungumzo kuhusu jambo la hedhi na katika kwake au madhara na manufaa wakati mtu hedhi ameikata mwenyewe au hakuikata mwenyewe, lakini ina umuhimu gani katika maisha ya huyu mwanadamu. Nikianza kuhusu jambo la hedhi, ni moja katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyezungumza ndani ya Qur'an takatifu, hata katika surati al-Baqara kule alipoanza Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim, yasalunaka 'anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi. Ewe Muhammad, watakuuliza kunako hedhi, utokaji wake namna jinsi ilivyo. Je, kuna nini huko kwenye hedhi ya Rabbi? Akaambiwa jibu, qul huwa adha, waambie kwamba hedhi ina madhara au hedhi ni ugonjwa. Huwa adha fa'tazilu nisa, jitengeni na wanawake wakati wanapokuwa katika hali za hedhi. Sasa tukichunguza kimaendeleo na elimu kukua, kuna mambo ambayo kuwa ni mustajidati, mambo mageni, mambo ambayo yanahitaji elimu na kupanua sana au kupanuliwa watu waweze kuelewa. Hedhi ni moja ya dalili kubwa zinazoonyesha kwamba huyu mwenye kutoka hedhi atakuwa ni mzazi hapo baadaye, aweza akaibeba mimba baada ya hedhi. Hedhi katika faida zake inaonyesha kwamba huyu ni mzazi au huyu mwingine si mzazi kama hatoki na hedhi, au anapofikia hedhi kwamba imekatika, wanasema Waswahili amekoma. Baada ya kwamba mwanamke amekoma, hategemei tena kuzaa. Kumbe mwanamke mwenye kuzaa, mwenye uzazi ni yule ambaye bado hajakoma, hedhi haijakauka kwake, bado inatoka kwa kila mwezi, daurati shahria. Vile vile hedhi kuna siku zingine inaweza kazidi, kwa maana kila mwanamke duniani ana siku zake za hedhi. Yuko mwenye siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne mpaka siku saba. Ikizidia huko inakuwa ni istihadha, ni damu ya ugonjwa, inamhitaji ende kwa dokta mwenye elimu ya mambo ya hedhi, hasa mambo ya kike na uzazi, kisha kuitafuta dawa na kuipata dawa ambayo atakaitumia ili hedhi itoke kwa muda wake na kawaida yake. Ila kidini, kwa wanachuoni wote wamekubaliana hedhi inaanzia siku moja mpaka siku saba, si mara nyingi kuzidi huko. Ikizidia huko inaingia katika istihadha na kadhalika. Hizo ni faida chache, lakini faida ni nyingi sana za hedhi, kwa sababu mtu kama hedhi ikitokea mahala pake inakuwa huyu mtu ni mzima, lakini hedhi inaweza kuja kutokea mahala pengine tutakuwa hapo, huyu atakuwa na mgonjwa, inamlazimu sasa kutafuta dakta na kuanza ajitibu au ajitibishe ili ajue ni tatizo ni nini. Hedhi vile vile wako wala ambao wanatuzungumza tangu mapema huku, chanzo chake ni pale Bibi Hawa alayhi salam, tukuona mtakia rehma, mimi huyu si mtume, nasema kwamba alipokula tundwa katika matunda amekatazwa na Mwenyezi Mungu, lakini Ibilisi kamdanganya, kamshawishi mpaka akachukua tunda ile kampa mume wake na yeye kala. Kumbe toka wakati ule Mwenyezi Mungu amekataza hilo jambo, ikawa ndio sababu ya kutoka na hedhi, ili kuondoa vile vyote mmevyovila mle tumboni mwake. Allahu aalam, hizo kauli mpaka ziwe na uhakikisho na udhibiti katika vitabu. Kwa ufupi, naweza kusema hedhi na manufaa yake ni hayo. Madhara yake ya hedhi ni kwamba mtu yuko katika hedhi hawezi akapata uzazi tumevyosema, ima kwa kuwa umri mkubwa, au pengine mtu huyu bado angali mdogo, mchanga, mwanamwali mchanga, hajatoka hedhi, haijaonekana kwamba huyu atavaa kuzaa. Na wakati mwingine hedhi ikawa inatoka kinyume cha siku zenyewe mtu amezoea. Kila mwanamke duniani anajipima kwa miezi mitatu, hedhi ilipotoka mwezi huu, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kisha zile hedhi anajumlisha zile siku za hedhi, kisha anagawa kwa tatu, kisha anajua siku zangu mimi ni siku kadhaa. Tunakwenda hivyo. Sasa wakati hedhi itakuwa imezidia na kwenda kinyume cha zile siku zake, ajue kama ima anaweza kuwa na ugonjwa au pengine imezidia au imepungua, ni juu lake kumtafuta daktari na kumuuliza ili amfafanulie vizuri kuhusu hedhi yake hiyo, au kumpa madawa wakati mwingine. Naam, mimi nataraji hii itakuwa ni baina ya faida za hedhi au madhara ya hedhi au pengine madhara ya kutokuwa na hedhi. Naam, na hayo ni kwa watu wa kawaida, lakini kuna watu wengine ambao hawana miwili ya kawaida, makhuntha tunaita sisi kwa Kiswahili cha Burundi, mahanithi. Huenda mtu khanithi ana maumbile ya ubinadamu aina mbili, wa kiume na wa kike. Huyu khanithi siku zingine wanachuoni hata wa mirathi wanamtizamia kunako kitachomtoka. Akiota ndevu tu pekee wanamuona kama huyu amefata uume, lakini akatokwa na hedhi anaonekana huyu sasa amefata umbile la kike, wanampa hata mirathi kunako ukike wake, sio uume tena. Na yote hayo siku zingine yanadhihirika hedhi au kutokudhihirika hedhi, mashaallah. Kwa hivyo ni mengi. Pia kwenye lengo la masala makubwa ambayo mmeniuliza nizungumzie. Je, rabtu damu alhaidhi au manu damu alhaidhi litusalli almar'a au albinta ina hukumu gani katika Uislamu? Maana kufunga hedhi kwa kusudi sasa mara hii, kwa sababu kuna wakati hedhi inajifunga wenyewe, ndio tunasema nenda kwa dakta, au hedhi imeporomoka kwa wingi sana, nenda kwa dokta. Lakini naweza kufikia hedhi kwa sababu sio kwa za kawaida. Sasa mara hii ni mtu amekusudia yeye mwenyewe afunge hedhi yake. Kwa mfano, kuna mahala nilisoma katika vitabu, kijana na binti wameoana, lakini wakuja kukutana katika siku zao hizo, ni siku za dada anaingia katika hedhi. Asili ya harusi nyingi hawapendi kuzipa nafasi zifanyike siku za hedhi ya mtoto mwanamke. Hapana, wanamuuliza wewe utaingia siku gani? Basi ndoa yako ifunge baada ya hedhi. Lakini wakati mwingine wakutana damu ipo, sasa wanaona kama kwamba hapana, inatunyima starehe sisi, acha twende mara moja kwa dakta, halafu atupe dawa sisi tuzuie ile damu ili starehe iwe, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu aliposema fa'tazulu nisaa fil mahidhi, jitengeni mbali hedhi mnapokuwa mmeziona kwa wake zenu, msubiri hadi zikauke. Sasa wa vijana unajua wana kwikwi kubwa sana ya penzi lao, kusema wasubiri siku 6, siku 5, siku 3 ni vigumu, na wewe jana wamefunga ndoa, wanakwenda tu ndani ya hospitali, daktari tupe dawa fulani inasimamisha ile hedhi, kisha starehe zetu zinaendelea. Wapo na yapo binadamu. Kumbe hizi ni katika ahkamu musajidati, ni katika hukumu ambazo za kielimu na fiqh ya Kiislamu zimekuja ni mpya, zinaonekana ni mpya kwa watu. Lakini pamoja na hivyo, hata wakati mwingine zama za masahaba ridwanullah alaihim, ilitokea baadhi ya watu kwenda kwenye shajaratul araki, kwenye miti ya mikunanazi, wanakamua maganda ya mti yale yananywewa kutaka kwamba labda hedhi zisimame au hedhi ikatike moja kwa moja. Vilipatikana. Sio tunaweza kusema kama ni vitu vipya au vigeni kwa watu, labda wavione au wavijue. Ni juu ni elimu tu.
Hawakuipanua sana wanachuoni katika vitabu vyao vya fiqh na kadhalika, lakini vipo tangu enzi za masahaba walipoulizana hivyo, hasa wakati wa Saad bin Mansuri, ikaonekana kwa kwamba hawaonyeshi kwamba walimuuliza Mtume kunako jambo kama hilo, masahaba wakaonyeshana kwamba kuna mti ukiparua maganda yake kisha ukayasaga ukayatwanga yakatoka maji yale, ukinywa inasababisha hedhi kukatika moja kwa moja. Na hiyo miongoni mwa dalili kubwa ambayo tunaitegemea kunako jambo kama hile. Kumbe kuna watu wanajiuliza jambo kama hilo, lakini ukifuata elimu jinsi wanachuoni wamevyochambua toka kwa Imam Shafi, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hanbali, wamedhihirisha kwamba ili asili ya kitu aslu shay huwa albaraa alasliya, asili ya kitu kinapokuwa kimeanza au kimetokea kiko na baraa asilia, kimetengwa mbali na kutokipinza wakati ni kipya, hadi hata yarida dalilu, mpaka dalili patikani, ije dalili ambayo inakipinza inakatalia. Sasa hilo jambo ni katika mubahati, mambo ambayo ni ya kawaida, ni halali kwa wenye kutaka kufanya wanayafanya, wasiotaka hawayafanyi. Kwa kuwa baadhi wanachuoni wakaona kwamba mtu anaweza kufanya hayo ya kunywa dawa bisharti alla yakuna darar fi nafsiha, kwamba isiwepo madhara kwa huyu mama ambaye atakunywa au kwa huyu binti atakayekunywa hiyo dawa, isije ikamdhuru tu, ila anaweza kafanya hivyo kwa sababu za mtihani, kwa sababu za kuingia msikitini, kwa sababu za kuendelea kupata elimu, kwa sababu za kuendelea kufunga, kwa sababu za kuendelea kusali na kadhalika. Yote hayo wanachuoni wameona kama kwamba inajuzu, inaweza kafanyika. Naam. Sasa ni kwa kwamba hili jambo kwa wale ambao ni wataalam, watu wenye kubobea katika elimu na kusikia mawaidha kila namna, njia zote za mitandao za mashehe wao na kadhalika, utakuta haya wanaelewa vizuri. Lakini kwa sisi hapa makwetu ambao tuna vikao vya elimu kwa wengi wa wanawake, utakutana wengi, ukimwambia hili jambo ataona ni ajabu na anakataa, kama jinsi hata kwa Imam Shafi na Imam Malik wamekirahika, hawakujuzisha moja kwa moja, lakini wamekarahika kuona kwamba kwa nini uzuie damu. Mwenyezi Mungu ameiumba, ni umbile lake Allah aliloliweka kwa mwanamke ili kuthibitisha mwanamke huyu ni mzima au ni mbovu au ndio amekamilika au ndio yuko sawa sawa kwa mambo ya uzazi na kadhalika. Lakini pamoja na hivyo, kiwanachuoni kwa upande wao wakakirahishwa na jambo hili kama vile kulifanya kiholela au kikawaida tu, na wakatia sharti mtu aweze kulifanya kama hakuna madhara yoyote ambayo anaweza kumsibu au kumfikia. Basi kwa hivyo likabaki ni jambo ambalo ni jaiz, hakuna baraa asilia iliyopo inayolipinza mpaka ipatikane hiyo baraa asilia, kumbe inabaki hivyo hivyo. Lakini kama patapatikana dalili ya kukataa au kuipinza hii dalili tumesema ingine, hapo ndio inakuwa imekatalika. Sasa kwa kifupi, fuatana jinsi hao wanachuoni walivyosema, kama kutakuwa kuna madhara ya mtu ambaye yafanya hayo akamfanyia madhara akamuumiza, pengine ikatokea pengine ile jambo haliko lizuri kwake, ikaonekana kumbe bora yake hedhi yake aiache, sasa atalazimika kuiacha hedhi endelee vile vile. Lakini kama atafanya kujizuia, kunywa vidonge, kupiga sindano, kunywa madawa mengine yanayozuia, kunywa maji mengine, kuna maji asili pengine ya maua fulani au maji mengine au dawa zozote zile, kila taifa linakutana na dawa zake. Wakaona kama kwamba iwapo hakuna madhara kwake, basi huyu mtu atafanya, ataendelea. Lakini kama kuna madhara kwake yanamfikia sababu ya hizo dawa, itakuwa si vizuri. Kumbe aelekee kunako nini? Kujiacha nafsi yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoiumba. Hayo yote ni jitihada za wanachuoni, ni jitihada za wanachuoni ili kubainisha hukumu za Mwenyezi Mungu hapa ardhini, hapa duniani. Unaona kama mitume leo hawapo, kumbe hivi mitume hawapo, walibaki ni maulama wa maulama. Hawa wanachuoni, wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kumbe unalazimika kujitahidi kwa kila jambo kubwa au dogo ili kufikia kupata ufumbuzi wa jambo lolote. Kwa hivyo wanachuoni wakajitahidi upande wao kuhusu jambo hili, wanabaki wanatafuta hukumu siku na mchana za kila tatizo linalotokea duniani, sio la hedhi tu. Leo kuna uzazi, leo Kuna mambo ya mirathi, kuna kelele zake. Leo kuna watoto wanaokotwa barabarani, watoto wanaleleka, mambo mengi ambayo hukumu zake ni vigumu kuzipata katika vitabu. Imebaki tu zingine ni ishara zimezobaki tangu kwenye vitabu vya mwanzo huko kwa wanachuoni, kisha unafanywa nini? Jambo linaloitwa kiasi. Na kiasi unajua kama ni katika dalili za kustadili, kutoa dalili za mambo ambayo yanatokea Waislamu. Asili ya dalili kubwa ni Qur'an, ni Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna ijma, maafikiano wanachuoni, na vile vile kuna qiyas, kuna kulinganisha kitu. Lakini inavyoeleweka qiyasi na ijma vyote vinarudi tena kwenye Qur'ani, vinarudi kwenye Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio sababu hata wanachuoni wote wakubaliana, illa qilla min alulama, isipokuwa wachache katika wanachuoni ambao walikataa mambo ya qiyasi, hasa wale madhehebu ya maulama adh-dhahiriyin, wale maulama wanaofuata uwazi wa aya, uwazi wa hadithi, wengi wao qiyasi wakaikataa. Miongoni mwao, miongoni mwa wachache, miongoni mwa hao, sio wote kwamba walikataa, hapana, wale ambao wamestafidi sana na nini, wanaona kama kiasi haina matatizo. Kwa hivyo ikawa ni hivyo katika jambo hilo la nini, la kufunga damu kwa kunywa vidonge au kwa kutumia njia zingine za kukataza pengine mimba. Kwa mfano leo njia za kukataza mimba, sindano, kunywa vidonge, kunywa madawa, kuweka sindano ndani ya mkono, au kupigwa sindano tu kila mwezi na kila mwaka, kuweka kamba, kuweka nini. Manake vipo vitu ambavyo vikifanyiwa huyu mwanadamu hatoweza kubeba mimba. Yote hayo yanaingia ni hayo hayo kwa mambo kama hayo hayo ya damu hiyo. Naam, ndugu zangu, yupo mtu mfano ambao na kwanza tumeshausoma, yule aliyeoana na mwenzie wakaona kama starehe wataikosa kwa sababu ameingia katika siku zake za damu na jana ilikuwa ni ndoa. Sasa ikataza starehe hao watu wawili. Ndio ikaonekana kwamba walipouliza swali kama hilo, mashehe fulani wakawaambia kwa uwazi, inajuzu nyinyi mkanywa dawa ambazo zinazokataza hiyo damu na mkaendelea na starehe yao. Na hivyo wanachuoni wengi wakakubaliana hili jambo, ili nini hawa starehe waipate kuliko kubaki katika dhiki na matatizo, au wakajidhili pengine wakaingia katika uharamu wa kukutana ndani ya hedhi wakati Mwenyezi Mungu ametukataza. Na wanachuoni wakaendelea kusema kwamba iwapo mtu atajizuia hedhi yake kwa kunywa madawa, kunywa vinini, kunywa kila kitu, na anataharika, anakuwa tahiran. Kumbe akishakuwa tahiran atasali, atafunga saumu yake, atakutana na mume wake bila matatizo wala shida yote ile, japokuwa hedhi ameisimamisha kwa kutumia vidonge, kwa kutumia hizo hali tena za kusudi yeye mwenyewe ametaka, si kwamba zimejisimamisha hedhi, imejisimamisha imeingia. Ametumia vidonge, dawa fulani mpaka zikasimamisha hedhi yake. Anatoka katika hali ya uhedhi, anapita anaingia katika hali ya utahara. Kumbe ashaingia ndani ya hali ya utahara, itamlazimu yale mambo yote yalikuwa yanaharamika wakati ana hedhi. Tumesema kwa mfano kuswali, kwa mfano kufunga, kukutana na mmewe, kustarehe na mme wake pasina kizuizi, kama vile yuko tahara, yuko ndani ya tahara mwanamke huyu. Naona shekhi wangu. Sasa wanachuoni baadhi yao wakaona kama kwamba iwapo huyu mtu atapatikana na madhara kwa jambo hilo na ametaka ye mwenyewe, itakuwa si vizuri. Kwa mfano hadithi hii Said bin Mansuri an Ibn Umar radhiallahu anhu. Said bin Mansuri huyu ni katika masahaba na matabiina vile vile, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, suila anil mar'ati tashtari dawa liyartafi haidaha. Unasikia zama za masahaba aliulizwa kunako mwanamke ambaye amenunua dawa ili aondoke ndani ya hedhi, ili hedhi yake iondoke. Falam yara bihi ba'sa. Na Ibn Umar anasema kwamba sikuona basi, sikuona tatizo hata kidogo iwapo mwanamke atachukua dawa ili hedhi yake ikatike au iishe. Hii ni dalili kabisa tosha hii kwa hili jambo. Umesikia? Eh? Wasafa lahunna ma al-arak, na wakati huyu ambaye aliwapa hizi dawa akamwambia vile vile chukueni maji ya mti unaitwa al-arak. Al-arak ni mkunanazi au mkunazi wanavyoita huyu mswaki, tunapenda kuswaki sisi mara nyingi kutokea Maka na Madina. Yale maganda yake, yale maganda waweza ukachukua ukaponda ukasaga mpaka kutokea maji ukanywa. Kwa wanawake ni dawa na inazuia hedhi. No. Sasa Ibn Umar akaona kama kwamba hamna matatizo kwa hilo jambo pamoja na mambo mengine ambayo walizidi kuwatafuta wanachuoni katika wakati huo. Naam. Kwa mfano Muhibbuddin al-Tabari na yeye vile vile aliona haya vile, na wakati wa kuomba hedhi imeondoka, basi mambo ya qada, mambo ya kusali, mambo ya kufunga nayo vile vile tafuta na anza kwa wakati, kwa sababu wakati ana hedhi hawezi kafunga, hawezi kaswali, kufanya nini. Lakini wakati ule amekunywa ile dawa na ikamuondokea hedhi, wajibu wake atafuta naanza ibada kama kawaida alivyokuwa nayo. Ndio tusema ametoka katika utahara, kutokuwa na utahara, akarudi ndani ya tahara kamilifu. Kumbe ndani ya tahara kamilifu mwanamke anapita anafanya ibada zote zile ambazo alizokuwa haruhusiwi kuzifanya, lakini baada ya nini? Baada ya kwamba amekoga kwanza, kwa sababu damu imeondoka, inamlazimu mwanamke damu inapokuwa imekatika akoge. Akishakoga anaanza ibada zote, mashaallah, na zile zenye atalipa, mfano saumu anazilipa, swala kwa wanachuoni wote na madhhabi ahli sunna wal jamaa wa salafu salih hawamkubali mwanamke kulipa swala kama jinsi ilivyopatikana wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha anathibitisha, tulikuwa sisi tunaamrishwa kulipa saumu, hatuamrishi kulipa swala. Wakimuuliza Mtume au Bibi Aisha, anamwambia ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyokutia. Yote hayo yameingia katika jambo la kidini insha Allah. Tumesema kwamba dhahaba al-Imam Maliki ila karahati istikhdami dawa li qatl al-haid. Imam Malik ndio amekarahishwa na wengine katika wanachuoni wa Kishafi ambao wameona kama ni karaha, jambo ambalo lisilopendeza kusema kwamba mwanamke anywe dawa za kukata hedhi yake. Unaona bana, lakini Imam Malik annahu la ba'sa bihi in imtanaati in aminat ad-darar. Imam Malik akasema kwamba ni karaha iwapo huyu mtu atakata damu, kumbe ana madhara, lakini kama atakata damu yake ile bila madhara, hamna matatizo, haina matatizo. Na hiyo ni madhehebu vile vile ya Mahanabila ambao wameona kama kwamba inajuzu mwanamke akatumia dawa ili kukata damu yake isiendelee. Kwa mfano, ana hali anataka kwamba aendelee na ibada zake, aendelee na saumu zake, aendelee na swala zake na kadhalika. Hayo yote ni yale ambao wanachuoni wamekubaliana insha Allah. Sijui kama kutakuwa kuna ziada. Mimi niatoe nafasi insha Allah, tutizame mengine biidhnillahi taala, au maswali mengine yanaweza kuwa yanapatikana kwa huyo utabiri au kwa hiyo ijtihadi, maana haya masala ni ijtihadi, lakini tunashukuru kuona kwamba tunazipata dalili, wa ila masala yanapokuwa kwamba hayana dalili, inabaki ni nafasi za wanachuoni kujitahidi ili kufikia kwenye upeo ambao wa kuwatia watu vizuri katika dini yao, wasiwe na wasiwasi. Masha Allah. Naam, sikilizeni kama kuna ziada insha Allah.
Kuna mwanadada anatushtakia, anasema kwamba yeye alipelekea kuziwia, maana kupiga sindano au vidonge, lakini katika kupiga huko vidonge kamwachia athari ambayo kuna wakati anaona hedhi kwa mporomoko, maanake haikatiki, yani daima ni ya kila siku anaona hedhi.
Ndio.
Na kuna mwingine anasema kwamba baada ya kupiga sindano zile au vidonge imenifanya hedhi yangu ikakatika moja kwa moja.
Na kuna mwingine anasema kwamba kuna wakati inatoka katonya kwa mwezi, kwa miezi. Sasa hawa wanauliza saumu zao zitakuwaje, wafungeje?
Asante sana. Haya ndio yale yale wanachuoni wamezungumzia, na yapo. Chanzo chake ni kule kule kurudi kwenye asili ya hedhi ya kila mwanamke au binti. Tumesema namna ya kuhesabia hedhi kwa mtoto mwanamke, kwa mara ya kwanza kabisa anaitizama katika miezi mitatu ya mwanzoni mwake. Pengine mwezi wa 9 anatoka na hedhi ya siku 3. Mwezi ufuatao wa 10 anatoka na hedhi ya siku 2. Au mwezi wa 11 anatoka na hedhi ya siku 5. Kumbe ile 5, ile 2, 3 anajumlisha yote zinakuwa ni siku karibuni pengine ni 10. Sasa ile 10 anaigawa mara tatu kwa hesabu ya kawaida. Ile 10 akigawa kwa 3 inaonekana anapata 3 na vipande vitatu vitatu. Sasa inabaki kwamba siku zake ni hizo tatu tatu kwa kila mwezi. Ahesabie hivyo maisha yake mazima, kama hedhi yake ni siku 3, labda kama patakuwa tare kitu kimechotokea kipya katika hizo siku 3. Sasa kwa mfano unasema kuna wale ambao wamekunywa vidonge, wamepiga sindano, wakaona maajabu matofauti makubwa sana zaidi ya zile siku zao. Huyu kaona mporomoko wa hedhi inatoka kila siku kila siku kila saa, haikatiki. Mwingine kaona panatoka ni tonya moja pekee katika zile siku zake, anasubiri tonya moja pekee. Na mwingine anaona kama kwamba hapana, mara ipo na mara hakuna. Mwezi huu ameona taa kidogo na mwezi mwingine haoni taa kidogo. Sasa je, huyu mtu au hawa watu wa aina hizi tatu wafanye namna gani? Wao wataswali, watafunga, watafanya nini? Jambo la kwanza ni kwa kwamba ndugu zangu, na kujulisheni katika Uislamu, hukumu ya mustahadha, hukumu ya mama au mwanamke ambaye damu yake imeporomoka, huyu analazimika kufunga, analazimika kuswali, analazimika kutana na mume wake. Lakini baada ya kwamba amehesabia zile siku zake alizoziona kwa miezi mitatu alizozipata katika ile hesabu, akajua siku zangu mimi ni 3, siku zangu mimi ni 2, siku zangu mimi ni 4, siku zangu ni 7. Basi ahesabie kwanza siku zake, zile siku zake zikioisha, akoge, ataharike, halafu afanye yale yote ambayo ilikuwa ni haramu kwake, aswali, afunge, akutane starehe na mume wake, awe na starehe zingine zile ambazo ni halali kwake. Unaona bana. Haya, na huyu ambaye damu pengine kana moja, tonya moja au tonya mbili tu, kisha anabaki tu hivi, na yeye vile vile ahesabie siku zake ni ngapi zile anazohesabia katika hedhi yake. Zile siku zake zikishapita, akoge, ataharike, halafu akisha kuoga na kutaharika ahukumie, ajihukumie, mama, mimi siku zangu ni kadhaa zimeshapita hii, basi kumbe nalazimika hapa mimi nitawadhe, nitaharike, nitawadhe, nianze swala, nianze vile vile somo zangu, na nianze vile starehe na mke wangu na mume wangu. Unaona bana. Haya, na huyo ambaye pengine imekatika moja kwa moja, hakurudi kuona tena hedhi tangu alivyokunywa hivyo vidonge. Sasa inamlazimu naye vile vile, iwapo yeye ameshakunywa vidonge na vikakatikiza, anaingia katika hukumu ya hawa ambao tumewasoma leo. Kwa hawa ambao wamekunywa vidonge na kadhalika, kabaki bila hedhi, atabaki kama vile ni mtu ambaye kisha koma, kisha kata, kisha katika hedhi yake. Yeye sasa atongoja tena siku zangu ni kadhaa siku, kwa sababu kuna bibi kizee wamesha koma, wameshakata hedhi. Hautasema te wangoje bwana kuhesabia na siku zao ndio, hapana. Anapita ingia kiasan kwa huyu ambaye ameshakoma. Kumbe kama ameshakoma, yeye anaswali usiku na mchana na sumu usiku na mchana, kama ana starehe ya mume wake, starehe ya mchana usiku na mchana, wanaendelea wanafanya, kwa sababu hana dalili ya hedhi hata moja, kama vile mama koma. Mama koma maana yake mama ambaye hatoki tena na hedhi. Kumbe huyu sasa hata ngoja kuhesabia hizi siku tatu, lakini huyu anahesabia siku yule ambaye bado anaiona hedhi kwa muda fulani, au anaona hedhi matonya kwa saa fulani, kwa dakika fulani, kwa siku fulani, ndio anajihukumia kwa siku zake za kawaida. Siku za kubaki na baki ni siku za tahara, anafanya ibada zote zinazohitajika kufanya. Lakini huyu ambaye Kisha onekana kama kwamba imekoma, amekoma kwake, hana tena hedhi hata inayotoka hata kidogo, anabaki kama vile wale mama, wale kina mama wale ambao ajali zao za hedhi tena hakuna, wale hedhi zao hakuna, ndio ambao wanabaki na nini, wana hukumu kama hizo, wanafanya mambo kama vile mtu ambaye bado hajatoka na hedhi wala hana hedhi tena huyu huyo anabaki katika hukumu ya wale ambao wasiokuwa na hedhi. Yeye anafunga, anasaumu, ana starehe zake kwa muda wote, hata ikiwa mwaka mzima, hata ikiwa maisha yake, basi anabaki ni hivyo, kama vile mtu ambaye asikuwa na hedhi. Naam, sijui kama kuna ulizo lingine.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yetu.
Naam, shukrani sana ustazi. Kuna pointi yenye sikuisikia vizuri, yani sikuipatia kwa majibu vizuri. Kwa mtu mwenye watu wanandoa wawili wanafikia yani kama kesho harusi, yani wanaenda kufunga hezi, yani anaenda hospitali kufunga, yani asiingii kwenye hezi hapo, hukumu yake iko aje? Kisheria, kidini, yani juu ni mambo yalikuwa anapashwa wasubirie ndoa ifanyike au wasubirie hezi ipite ndo wakuwa wanafanya hiyo ndoa, ila mtu anafikia kwenda kufunga ili wapate ile suna ya ndoa yenye imetajwa hapo. Sasa hukumu yake kwa huyu mwenye amefunga kisheria ni ipi?
Naona ndugu yangu, haya tumeshayazungumzia. Kuna masala ambayo ni mageni kwa watu hivi leo, kwa sababu vitabu havikuzungumzia zaidi sana, lakini vitabu ambavyo vinayatoa hivi sasa na ni jitihada za baadhi ya wanachuoni kuona kwamba wanazo dalili wanazotegemea kwa jambo kama hili. Ni kama vile tumesema kwamba hivi wanachuoni takriban wote ambao nimesoma vitabu vyao, kuna Sheikh Uthaymeen, Saleh Al-Uthaymeen, mpaka na Sheikh bin Baz, masheikh makota hao wa Saudi Arabia au Saudia naweza nikasema, na wengine wamefika kuonyesha kama kwamba hili jambo liko katika ibaha yake. Ibaha maana yake ni uhalali wake. Ibaha iko katika uhalali wake vile vile, au fil baraa al-asliya, katika asili yake jinsi lilivyo, hata yarida dalili, mpaka ipatikane dalili ya kulitoa, ya kulipinza, kulikataa. Wakaona kama kwamba hili jambo linajuzu. Kumbe jambo linapokuwa zima linajuzu, ina maana Muislamu anaweza kalifanya kama anataka na kama hataki aache. Kwa mfano nilivyosema, kwa hiyo mwenye kutaka anataka kuona mwenzake, lakini kuja kukutana kesho, leo anauana, kesho ingia katika hedhi, pale pale anakimbilia wapi? Hospitali, kwa daktari, tusaidie dawa ya kuzuia tuingie katika starehe zetu. Wengi wa wanachuoni isipokuwa wachache wameona kama kwamba ni jambo jaiz linajuzu kulifanya na halina matatizo kisheria, halina matatizo kisheria kwa sababu ni katika jitihada za wanachuoni na liliulizwa hata wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana sahaba Abdullah bin Umar alipoliulizwa akasema la basa bihi, halina tatizo hata kidogo. Ni sahaba alikuwa karibu ya Mtume, na hiyo ni dalili kubwa katika dalili kubwa zinazotegemewa katika hili jambo. Sasa kwa hivyo jambo likishakuwa na dalili kisheria cha dini limekubalika katika dini. Kama lingekuwa halina dalili, tungesema labda jambo libaki kwenye jitihada wanachuoni, wanayokubali sawa, wanayokataa sawa. Lakini jambo tumesema kwamba Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma aliulizwa kunako jambo hili, unaonaje bwana Abdullah sahaba, mtu ambaye anaona kama damu inampelekea muda wa kufanya ibada, yeye unamkosesha kufanya ibada, akanywa dawa, na hasa wakasema shajaratul araki, mti wa mkunazi, yale maganda yake yanasagwa yanatwangwa kama kitu tunavyoona madawa za kishenzi hapa kwetu Bujumbura, soko za Ruvumera, soko za Jabe na kadhalika. Akawasogelea wale, nipeni dawa ya kunizuia damu Damu inanivuruga au damu hainivurugi au damu tu mimi sitaki hivi sasa, ni kitu kiko mubaha, ni halali kwake, ana khiari afanye na khiari aache. Kumbe atafanya, inajuzu Kiislamu na ndio kidini na ndio sheria. Sasa tunasema hiyo. Ewa, lakini Imam Shafi na Imam Malik wakasema ma lam yakun alaha darar, kama haikumtia madhara au uzito huyu mwanamke ama atakufanya hivi. Kuna siku zingine ni mwanaume ndio ametaka, kama mume wako bana, mimi sitaki kusema nikutana huko na damu, na kwanza aslan ni haram, haram kukutana mwanamke ndani ya damu, hata uvae aina vitu gani, hata uvae aina vitu gani ni haram, hadi damu ikauke au ikatike au iishe. Sasa umekuja kunywa sababu za kwamba damu iishe, unakunywa sasa hivi, jioni damu hakuna, unakunywa asubuhi, sasa damu hakuna. Ni kwamba kufuatana hii dalili tumeipata, hii moja katika dalili kubwa, na kwamba ni jambo hili linajuzu kidini, ndio tunasema kidini, kwa maana ndani ya dini iwapo dalili ipo inathibitisha kitu, basi hicho kitu kidini kinakubalika. Iwapo dalili imekuja inakataa, basi nasema hiki kitu kidini kimekatazika. Kidini ni nini? Kidini ni kuwa na aya au kuwa na hadithi sunna Mtume, kuna kuamrisha kitu au kuna kukataza kitu. Sasa na sisi tumepopata dalili hii na turuhusu ili jambo kulifanya, basi kidini au kisheria unavyotaka inajuzu ili jambo. Jazakallah khair.
Naam, Sheikh, kuna swali lingine huwa linasumbua na linaulizwa sana kwamba
Naam.
mwanamama akiwa kwenye siku zake anaweza akaikaa ndani ya msikiti, ima kupata darsa zinatolewa ndani ya msikiti au kuna masomo yanatolewa ndani ya msikiti, anaweza akafata hali ya kuwepo ndani ya siku zake, au akashika mashafu kwa kusomewa, kwa kufunuliwa yeye.
Mwanamke ambaye yumo katika siku zake akataka kufata darasa la msikitini au la shekhe fulani, au pengine anataka kusomeshwa Qur'ani, ikabidi ashikishwe mushafu, ima mtu kumshikia ye mwenyewe huyo mtu, au akashikishwa mushafu juu ya kitambaa na kadhalika. Iwapo nimekufahamu ni hivyo. Hayo yote ni masala yanaitwa masala ijtihadi. Masala ijtihadi ni masala ambayo wanachuoni wanajitahidi kuyajibu. Si kusema kujitahidi anajifikirie ni yajibu ni masala jitihadi yana sababu zake, yana malengo yake. Haona kwa mfano malengo ya uwazi ambayo umezungumza, huyu mama au huyu dada anataka yeye anataka apate elimu, aelimike, ajue kitu fulani. Naona bana, anataka apate elimu au jambo ya kitu fulani aelimishwe, pengine Qur'ani, hadithi, sunna na kadhalika, na yeye japokuwa katika dharura ya hali. Naona bana, hali hii kwa wazee wetu waliosoma tangu ndani ya utotoni mwao, ukiwaambia hilo jambo watakusangaa hivi leo, watakusangaa hivi leo. Sisi tumesoma Qur'ani, tukiambia mtoto mwanamke ameingia katika hali zake za kike, basi masomo arudi shuleni mpaka mwezi mzima. Ameingia katika hali ya nifasi ya kizazi, usirudi tena mpaka pengine siku 40 na kadhalika. Na hizi siku zote mwezi mzima au siku 40, unakutana kwa mtu mtaalam ambaye anasoma dini, ameshapoteza mambo mengi sana ambayo ungeweza kustafidi. Sasa hizi sababu za jihada siku zingine zinamfanya mwanachuoni kuona kwa kwamba hapana, tunakataa ile asili, japokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad salama, ijtihada kwa kujitahidi hawa watu wapate elimu. Sasa hii jitihada ndio ilikwenda inatoa nafasi hawa kina mama, kina dada, kina bi mkubwa waweze kuingia katika lile jambo ambalo wanalifanya tunajua kama ni kinyume, ili waweze kupata elimu. Wakawalinganisha na asawa mutarru, mtu ambaye amezidiwa na hali, akala nyama mbichi, akala nyama mzoga, akanywa tonya za damu au tonya pengine za pombe, au akala kipande cha mnofu wa nyama ambayo labda ni mzoga au ni nguruwe na nini, ili aishi. Wakamfananisha sawa huyo mtu mama nini, ili apate elimu.
Asili ya elimu ukisoma mwezi mzima ni mambo mengi yamekupita, ukakaa nyumbani au ukawa ghaib, maana yake ukawa mtoro wa mwezi mzima katika fasi za elimu, inakuwa ni siku nyingi sana. Au wewe ukawa na mtoro wa siku 40 katika mahala fulani katika pata elimu, siku nyingi tena nyingi sana. Wakaona hakuna namna ya kufanya isipokuwa huyu tumwachie, tuende katika jitihada ili mtu aweze kupata elimu. Ndio sababu akakubali kwamba huyu mtu mwanamke au mwanamke mwanamama ambaye alikuwa katika juzu la pili, juzu la tatu, akikaa mwezi mzima atasahau na vingine, kumbe aruhusiwe, ni kama vile ni ruhusa. Kuna watu tunaposoma hizi aya tukwambia hizi ni ruhusa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama tuta azaimu, Mwenyezi Mungu anapenda mzifanye ruhusa zake kama jinsi mnavyofanya azima zake. Ruhusa ni nini? Kitu Mwenyezi Mungu alituamrisha swala hii ni swala tano, siku na mchana tuna swala. Lakini ruhusa akatuambia mvua ikinyesha changeni swala zenu, adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Kwa mfano kuna watu wanaambia sisi mambo ya kusanga adhuhuri na alasiri tunajua hapo Buyenzi miaka 16, au pengine mambo ya kusema kwamba tuchange tunajua ni kuchanga magharibi na isha tu. Sasa ruhusa Mwenyezi Mungu mnaifanya tu kwenye magharibi na isha. Kwa nini adhuhuri hamwezi kuchanga swala? Sivyo itakuwa ni bid'a hizo, kuchanga swala tu magharibi na isha, hamchangi adhuhuri na alasiri, mmefanya mambo ya kibida kwa sababu yalipatikana kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh miaka 60 tuyaona. Fanyeni amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, msifanye mambo ya upendelevu wa nafsi zenu. Sasa kwa hivyo wale watu wameruhusiwa kidharura ya kupata elimu. Bila hivyo mwezi mzima kukosa elimu ni kitu kikubwa umepoteza. Siku 40 za uzazi unasema mimi nasubiri kizazi kiishi kikauke. Kupata elimu hautoweza tena, utakutana mambo mengine umeshasahau tena. Alikuwa amehifadhi juzu 2 mama huyu, amehifadhi fiqh, mutaradifati ya tahara, lughatan wa shar'a, pengine atakuwa amesahau. Kumbe ndio akaona huyu ni kama vile mutaru, mtu ambaye yumo katika hali ya dhiki, inahitajika asaidiwe, apewe. Ndio akasaidiwa naye kupewa elimu kwamba kama ni mushafu abebe chini ya mkono wake, chini ya kitambaa, au abebewe chini ya kitambaa la yeye asome, au kama ni elimu ya fiqh na kadhalika, anataka kuelewa, kushereheshewa, kupanuliwa, apewe hiyo elimu. Kama ni dharura kuingia msikitini, aingie msikitini na hedhi lake. Najua kama hedhi hataingia inamtiririka na mweka, hapana, amevaa nepi, amevaa vikama, ametengeneza, amejizuia, ikawa ni dharura, kama yule mtu mwenye sulusul baul. Sulusul baul ni kichokojo au diabetes, nikasema hivi. Mtu wa kichokojo asiseme kama mimi nimekataliwa siwezi kuswali sina tahara. Hapana, mtu wa kichokojo anaswali vizuri sana sana tano, avae vikama, avae nepi, avaa nepi, analazimika kuswali swala zote. Na saa ingine nepi kama inavuja sana, basi kila swala na nepi yake, kila swala na nepi yake, kila swala na nepi yake mpya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sikiliza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza samahani, nimeingia nimekawia, lakini nimefikia unazungumzia kuhusu istihadha.
Naam,
Nilikuwa na suala kuhusikana jambo hilo. Kuna mwanamama ambaye ana siku zake za kawaida kama kawaida, zikimalizika baada ya siku 10 au 10 na kidogo, anaona tena hedhi au anaona damu. Hii damu wakati huu inahesabika kwamba inaingia katika istihadha au inaingia katika damu ya hedhi, kwa sababu mwezi haujamalizika toka ile damu ya kawaida imekatika. Hili ndio lilikuwa swali langu.
jazakallah khair. Tumesema damu ya ugonjwa ndio istihadha. Ama damu ya mwanamke au binti ni ile siku zake za kawaida yake. Tumesema ni baina ya siku 1 mpaka siku 7 zimekwisha. Lakini ajabu, baada ya kwamba amejua kama ametoharika, amekoga, ameanza kuswali kidogo, tena damu inarudi na kumwaika tena zaidi pengine ya zile siku. Hii ndio istihadha, ndio damu ya ugonjwa. Inamjuzia kwenda kwa dokta wa mambo ya wanawake na damu zao, Ndio anakwenda kumuuliza na kumjulisha, mimi mbona nimetoka na damu yangu kwa siku zangu za kawaida, lakini ghafla tena imejua kama nimesafika, nimetaharika, nimeanza koga, inarudi kuporomoka na kumwaika pengine zaidi hata ile ilitangulia mwanzo. Hii damu imetoka zaidi baada ya siku zake za kawaida, ndio istihadha, ndio kwa Kiarabu ambayo inamaanisha damu ya ugonjwa. Sasa damu ya ugonjwa ni vizuri aende kwa dokta, lakini kabla hajaenda kwa dokta akoge, ajisafishe, ajitaharishe, ajipake manukato mazuri, halafu aswali na afunge. Na hivyo hivyo hata haki ya mke ampe chumbani mwake, haikatazi. Damu istihadha ni kama vile tahara tu. Hii damu ya ugonjwa ni kama vile imo ndani ya tahara tu. Ya akoge tu, afanye tu usafi, kutaka akae mazingira mazuri baina yake na mwenzake, mmewe ndani chumbani huko. Lakini haikatazi kufunga, haikatazi kuswali, haikatazi kufanya ibada zote zile na kadhalika. Unaona bana? Ndio kuna wale ambao watakaa na msangao bwana, mimi ndani ya damu yake bwana ndio nikutane naye. Hapana, mimi siwezi. Kama siwezi basi mtafutie dawa mara moja, anywe dawa nzuri ya kukata ile damu au ya kupona ule ugonjwa, ule damu ya ugonjwa ipone, inakuwa ni vizuri. Lakini sharti pia kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule aliyekuja kumshtakia kama damu anaona inaendelea, akasema faghsili ayami haidhika, kosha, jikoshe, jitaharishe siku za damu yako. Halafu akamwambia wasalli baqi al-ayyam, kisha uswali katika baki ya siku zenye kubaki. Hizi siku za kubaki ndio zile siku za istihadha, zile za damu ya ugonjwa. Sasa siku zake zile ajiziwie mambo yote, lakini siku zimeshazidia siku zake, akoge, ajitaharishe, ajitie vikama, afunge nepi zake, aanze kuswali, aanze kufunga, aanze kustarehe na mmewe kule chumbani, afanye starehe zake. Isipokuwa tu vizuri, leo naona kuna matibabu mazuri yamepatikana yanayoharikisha wakati mwingine maradhi kama hayo, ni vizuri atafute matibabu ya kuweza kukatikiza mpaka asiione tena. Asante sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kaka yangu.
Ndiyo Sheikh, kwanza nafurahi kukuona Sheikh wangu Sheikh Jawabu miaka mingi.
Nashukuru, labda juu nimevaa mavazi pengine uzio umekuwa umezidia bana.
Hapana, sijaweka video hapana, ni sauti tu.
Bana.
Ndiyo, nitaka kuzungumzia mambo mawili. Moja labda ni kama mwelezo na swali ndani yake kuhusu muda wa swala, na nyingine ni kuhusu damu ya hedhi.
Ndio. Ndio.
Kuhusu muda wa swala, kuchanga swala, nimesikia mwelezo wako na umeniridhisha kwa kweli, lakini bado mna kazi ya kutusomesha sisi zaidi ya kutuadhisha, kutupa mawaidha na kutusomesha ni tofauti. Kwa hiyo maswali kama haya yataendelea kuwarudilia kiasi kwamba tutaonekana bado Waislamu hatujasoma na hatujaelewa dini yetu, lakini umesherehesha kiasi kikubwa sana.
Asante sana. Inshallah. Ndio.
Kuna nchi ambazo watu wanafanya kazi mpaka muda ule wa nyakati ya sala kama ulivyozungumza, kuna asubuhi na mchana na usiku.
Ndio.
Katika sala za mchana, dhuhuri na alasiri, mtu huyu anakuwa na muda mmoja tu wa kupumzika kazini, yani pause, alafu anarudi kufanya kazi tena mpaka jioni, labda magharibi ndo anamaliza. Sasa bosi anamfahamisha, bana, ukitaka kusali huyu mchana tafuta muda, chukua muda wa dakika 30 ambao utasali swala zako kwa ruhusa.
Naam.
Na mtu alifanya hivi, nisikilize, alichelewesha dhuhuri na akaiharakisha alasri, yani anasali dhuhuri muda wa dhuhuri wa mwisho, katika zile zile dakika 30 anasubiri alasri inaingia, anaisali mwanzo. Kwa hiyo kama vile anakuwa kachanga, lakini kazisogeza
Mashaallah. Asante sana.
kwa dharura hiyo tu ya kazi, ili asikose kusali sala za mchana, lakini anakuwa amezisali hivyo.
Chana.
Dhuhuri inakuwa ndani ya muda ule, lakini mwisho, na alasiri inakuwa ndani ya muda wake wa alasiri, lakini mwanzo.
Asante sana. Asante sana.
Lakini ukizitizama alivyozisali zimesogeleana.
Asante sana. Mashaallah.
Kwanza moja ni hili, huyu bwana kapatia au hakupatia, labda jibu linaweza kumfaidisha na ndugu yetu aliyouliza mwanzo, au na sisi wote tukafaidika zaidi. Hiyo ni moja.
Mashaallah.
Pili, nitakuuliza kuhusu damu ya hedhi.
Naam.
Kiswahili cha mjini tunasema kuvunja ungo, kuona damu ya kwanza ya hedhi kwa mtoto wa kike.
Mashaallah.
Hii damu ndio inamaanisha kukua kimwili kwa mtoto wa kike.
Mashaallah.
Swali langu, ndiyo damu hii, umri huu wa kuona damu ya kwanza ndio umri ambao unaruhusiwa kuolewa mtoto huyu, au kuna umri wa kukua sasa kwa akili ili umruhusu kuolewa kwenda kujenga nyumba au kumlea mme,
Asante sana kwa maulizo yako.
au damu hii ruhusa? Ndio mambo yangu mawili hayo, shukrani.
Swali lako la mwanzo umevyoliuliza na umevyojitahidi kwalo au mtu alivyokwambieni ni sahihi. Na kule kabla kule kuna neno umetamka, mashekhe endelee mnatusomesha, mtufungunue vichwa tuelewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya kiajabu anasema, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulipoanza watu walikuwa kama ni mgeni mgeni tu, na utarudi kuwa ni mgeni mgeni hivyo hivyo. Watu wanasangana mambo ya kidini, lakini hongera kwa wale ambao wataona ule ugeni wa dini wakazidi kuwa wamebaki nao. Hili jambo la kuchanga swala nipo nilizungumza katika msikiti wangu hapa Quartier DC. Tambia twebwe ibyo ni ibintu dutangaje, nabyo twari tuzi dhuhuri na alasiri. Kumbe dini itarudi kuwa ngeni kama vile vile ilivyoanza. Haiwezekani tukawa tunachanga tu magharibi na isha ndio kuchanga, hatuchangi adhuhuri na isha, tukawa tunafanya mambo ya bid'a. Huyu ni uzushi. Mtume anachanga sala zote zinazotakiwa kuchanga. Sasa ndugu yangu, ile kuchanga anaiakhirisha adhuhuri, anaitanguliza laasiri kwenye wakati wake wa mwanzo, adhuhuri kwenye wakati wa mwisho, laasiri kwenye wakati wa mwanzo. Hiyo ndio inaitwa, wanachuoni wanasema jamu suri. Jamu suri ni mkusanyiko wa kipicha, mkusanyiko wa kipicha. Na hasa wengi wanachuoni wakwenda kunako ile jambo jamu kuifanya wakati huo. Imam Shafi, Imam Malik wakapendezwa. Kwa hiyo kuweka mwanzo kabisa kule ndio inawasangaza watu, au kuweka nyuma nyuma kabisa mwisho mwa wakati wa alasiri inawasangaza watu. Weka kati kwa kati, mwisho wa dhuhuri na mwanzo wa alasiri, ndio inaitwa jamu suri, na inajuzu, hamna tatizo. Sasa kuchanga swala, mwanzo wa swala ya mwanzo, mwanzo au mwisho wa swala ya mwishoni, yote inajuzu kidini, lakini kuna sifa tatu za namna ya kuchanga. Ima mwanzoni huko kwenye swala ya mwanzo ukachanga zote mbili, au mwishoni huko kwenye swala ya mwisho la asiri, mwishoni kabisa ukachanga dhuhuri na alasiri, au ukaleta kati kwa kati, mwisho wa dhuhuri na mwanzo la asiri, na ndio inaitwa jamu suri. Kielimu, kitaalam, kiwanachuoni, kisheria inakubalika vizuri, hamna matatizo kwa hayo. La pili, swali lako kwamba mtoto mwanamwali anapokuwa amevunja ungo, maana yake anatoka hedhi ya mara ya kwanza kabisa. Wewe swali lako umekwenda kwamba je, ndio anakuwa amekuwa, amepea, ameenea,
Ndio ruhusa.
ameenea kuolewa, ameenea kufanya nini, ya Bibi Aisha radhiallahu anha binti Abi Bakr Siddiq radhiallahu anha amechumbiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko kwenye miaka 8, binti wa miaka 8. Labda pengine utasema bana, hapana, huko ilikuwa 1400 tangu miaka 11 Mtume anatoka Maka na kuja Madina. Kwenye miaka 11 au miaka miwili yuko Madina, ndio anamchumbia Aisha angalia miaka 8. Khatabaha wa hiya fi Makkah al-Mukarrama, Mtume alimchumbia Aisha angaliki Maka na kulipa mahari angaliki Maka. Fabana biha bil Madina, Madina ndio alikuja kukutana naye, kukutanisha mwili pamoja naye, anaingia kwenye mwaka wa 9 na kadhalika. Naongea kwamba miaka wa 11 ameshuka miaka 3 Mtume hapa Madina. Sasa ni kwamba Mtume alimchumbia Aisha angaliki na miaka 8, kaja kutanisha mwili wake kwenye miaka 10 au miaka 9. Kumbe na si sheria dini inakubaliana na hayo.
Wazungu ndugu zetu na wengine magharibi, pana Uislamu hakuna droit de l'homme, droit de la fille, mambo mengi wakatuhumu Uislamu na kushtumu. Lakini sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuko Waislamu, hatuwezi kupinga Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Kumbe mtume kafanya iliyokuwa sahihi sheria. Sasa na sisi mpaka leo hii sheria inakwenda mpaka yaumul qiyama, isipokuwa nini? Tofauti ya mila na nafasi. Kwa mila za Waarabu wote, Wapakistani wote, watu wa India wote, watu wa Pakistani, watu wa Bangladeshi, watu wa East Africa Mashariki, Zanzibar, Pwani na kwingine, wanaona kama ni jambo la kawaida. Afrika du West, Magharibi, ma Senegal, jambo la kawaida binti kuolewa miaka 9. Kina hapa kwetu Burundi, Allahu Akbar, aho nyanza gateka k'abakobwa k'abagore k'abakenyezi, hapo hapo utashikwa mpaka buroko miaka 25, mpaka ule mama azae aanze kulea mtoto wake, mtoto naanze kutembea na mtafuta mama yake, ndio unatoka mimba. Sasa hapa ni sheria za kidunia ndio zitakuwa zimetufanya kazi, zimeshinda nguvu kitaka. Lakini sheria ya Uislamu, binti akishavunja ungo, na tangu zamani alikuwa anakaa na wenzake, wanamwambia hapana, tangu leo usirudi kukaa na wenzako, kaa kule jirani ya jikoni, jirani ya chumba cha stoki, tengeneza chakula, jifunze hiki. Anaanza kujifunza mambo mengi sana. Kwa nini? Anaweza kushika mimba ghafla, anaweza kuja kuchumbiwa ghafla, anaweza kuolewa kwa mwenye kumtaka vile vile. Unaona bana, maana yake walikuwa wanajua kama ndio sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, binti anastahili kuolewa na umri huo na miaka hiyo. Sasa wanaanza kumhifadhi, kumuomba ajilinde mwenyewe, japokuwa leo kila binti anajilinda mwenyewe kwa hali yake, lakini sheria ya wakati huo, akishatoka na hedhi, binti akavunja ungo, anaweza kushika mimba sani saa, anaweza akaolewa, haina katazi ndani ya Uislamu. Anaweza kwenda kupalikwa, hata kupalikwa kwenda mwanawake wengine wakina mama wakubwa wakubwa na yeye, lakini anaolewa. Bibi Aisha alikuwa ni hivyo, anakuja kuolewa, kina Sauda wapo, kina Maimuna wapo, kina nani wapo, Khadija akutana naye, Khadija kwa jifia zake, lakini Aisha akakutana wengine wanawake pale, ndio hivyo kaishi nao kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe huyo binti akishaingia hedhi, akaingia, amekuwa ameshakuwa mkubwa, ana mambo mengi yanamsubiri hapo, kuolewa, kwenda kuzaa na kadhalika, mambo yote kisheria, kwa sheria ya Uislamu. Lakini kwa hoja za kibinadamu unaona sio kama haiwezi kubali mpaka miaka 18, 18. Akifikia 18, okay, sawa, sahihi. Jana Burundi wamempiga mtu faini ya milioni 11 waliposhirikiana kumbaka binti huko Rumonge, mwingine milioni 5, mwingine kwanza zitalipa wazazi wake, zingine milioni 3 zitalipa wazazi. Hawakumlinda na kumchunga binti yao vizuri kwa mambo kama haya. Haya, shukrani.
Swali la kwanza anasema kwamba ana ndugu yake lakini ni murtad. Huyu ni murtad, naam, na anaumwa, anajuzu kusaidiwa huyo
Murtad anajuzu kusaidiwa.
na kusaidiwa na kusaidiwa.
Kwanza tuanze na hilo swala. Murtadi, je, inajuzu akasaidiwa? Murtadi ni mtu ametoka ndani ya Uislamu, hautaki. Lakini watu hao wanatoka ndani ya Uislamu ni makafiri, na makafiri siku zingine wako namna moja mpaka hata tatu. Kuna kafiri hautukani Uislamu, hawanyanyasi Waislamu na mambo yao yote, amekaa kimya na ukafiri wake tu basi, hasemi kitu. Kuna kafiri ambaye ananyanyasa, anatukana, anafanyia watu vibaya Waislamu, hataki kuwasikia. Na kuna kafiri mwingine kwa baina wa baina, haumjui yuko huku wala haumjui yuko wapi. Sasa katika hao makafiri wote hawa, hata kwa sheria ya kidini mkutana anataka kufa, huyu ambaye asiyetukana Uislamu, huyu asiyewanyanyasa Waislamu, huyu ambaye hana udhi hata moja na udhi Waislamu, unaweza kumsaidia, unaweza kumsaidia. Sio msaada mpaka wa kuzidia, hapana, ni msaada tu wa kibinadamu, ile kidharura cha binadamu.
unaweza kumsaidia. Lakini mkafiri ambaye anatukana Uislamu, ananyanyasa Uislamu, anawaudhi Waislamu, anawafanyia machafu, anawachonganyisha Waislamu, hata ukimkutana amekufa kwa kiu, usimpe hata maji ya kunywa, kwa sababu Imam Shafi amesema yustatabu almurtab thalatha ayyam au thalatha marat, mtu murtad ambaye ametoka ndani ya dini ya Uislamu mrudisheni, muombeni kurudi mara tatu. Eba na irudi, eba na irudi, eba na irudi. Kuna wengine wanasema wiki tatu, kuna wengine wanasema miezi mitatu. Fa in istatabat fabiha wa ni'ma, wa illa fayuqtalu. Kama akukubali, akitubia karudi, basi alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Akikataa unamkata kichwa, unamkata kichwa kadhi wa Kiislamu, mkuu wa Kiislamu. Lakini daula muntadhima, Imam Shafi akasema daula muntadhima ni daula serikali yake imepangika Kiislamu, ndio atamfanyia haya. Akirudi akitubia, alhamdulillah, na akakataa kutubia anahukumiwa baada ya mara tatu, nimeshamwambia vile. Ama hawa wabangii makafiri ambao hawajali, wanatushtumu, wanatutukana, wanatufanyia hata machafu vibaya katika dini yetu, misikiti yetu, vitabu vyetu vya Qur'ani, hapana kumsaidia kitu hata kimoja, hata mara moja, hapana kumsaidia huyu, kwa sababu ameshakuwa ni adui ladud, amekuwa adui mkubwa, ana shida hata uadui wa simba au chui, hapana kumsaidia wala hata kumpa maji. Hilo ndio imejibu kwa hilo jambo la huyo murtad. Sio swali lingine.
Na mwingine anasema kwamba imekuwa kama ndo kawaida yake sasa kusali asri na dhuhuri kwa ajili ya kazi, imekuwa sasa ndo kawaida yake.
Naam, naam. Asante sana. Hilo swali tena nilikuwa nimelisikia, nilikuwa sikumjibu vizuri ndugu yangu. Sababu za kazi, dharura ya kazi ndio zile tunasema katika kawaid usuli au kawaid fiqhi, kaida za fiqhi za kielimu au kaida za uchambuzi wa masuala ya kidini. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat, dharura, jambo zimekuwa ni za lazima, zinahalalisha mambo yalikuwa yamekatazwa. Asili ya mambo yameamrishwa kila swala kwa wakati wake kweli, lakini dharura ikafanya bana changa hizi swala. Dharura ni mvua, hofu, nini na kadhalika. Sasa huyu ameingia kwamba kazi yake ni ya mchana, aswali swala zote za mchana. Kazi yake ni ya usiku, aswali swala zote za usiku. Anaruhusiwa kuchanga zile swala, anaruhusiwa kuchanga zile sala, sio kwa sababu patro amemfanyia vile. Hata kama patro angemuuliza, yanaona mchana wake ndio anapata nafasi ya kuswali sala zote, kumbe ni vizuri aziswali, kwa sababu itapoingia baadaye sitopata tena muda wa kuswali hizi swala tena, ni kwa wakati wake. Ndio ile jamu suri tumesema, jamu suri mkusanyiko wa kipicha tu, nasogeza dhuhuri huku na alasiri na kutanguliza huku mbele, kisha naswali kila swala kwa wakati wake na ingine kwa wakati wake. Nimechanga. Sasa ile dharura ya kazi ni vizuri alazimike kufanya hivyo, na sio makosa, hamna makosa hata kidogo. Sasa kusema atafute kazi nyingine, hapana. Muda wa kazi, ile kazi anaitumika iko baina ya swala ya dhuhuri na la asiri, kumbe achange swala zake ili abaki na muda mrefu wa kazi zake. Alhamdulillah, hamna kosa, hamna tatizo, na swala ameswali kila moja kwa wakati wake, na alhamdulillah apate riziki yake baadaye. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kiram wa ba'd. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'a marhuma waj'al min ba'di tafarruqa tafarruqa ma'suma wa la tada' bainana wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma aslih hadhihi al-umma lima fiha salah diniha, salah ummatiha, salah khairiha برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم وفقنا لما فيه صلاح الدين، لما فيه صلاح الدين للإسلام، ولما فيه علم للإسلام، ولما فيه معرفة للدين الحقيقي. فالدين الحقيقة قرآن، والدين الحقيقة السنة. يا ربي وفقنا للوصول على فهم هذه المادتين، المادة الكبرى قرآن، والمادة الثانية سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا دين لمن لا أمانة لها، لاتباع محمد صلى الله عليه وسلم ولاتباع القرآن. يا رب وفقنا نحن لما فيه صلاح هذه الدين، هذه الأمور، هذه المعرفة يا رب العالمين.
Wa qawi shawkatna ala dini lislam wa hubba lilislam wa ittibaa bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.